Na siku ya watoto wachanga duniani imeadhimishwa Kilifi, huku nchi ikiandikisha hatua kubwa ya kupunguza vifo vya watoto wadogo, huku rekodi za hivi karibuni zikiandikisha vifo 21 kwa watoto 1,000 kulingana na takwimu. Kenya imerekodi kupungua kwa vifo vya watoto kabla ya wakati, hii ikiwa ni hatua kubwa nchini kulingana na idara ya afya. Mke wa Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, Tessie Musalia, ambaye aliongoza maadhimisho hayo, amesema ushirikiano tosha umefanikisha hatua hiyo.
Sana. Na pia sisi tumesema asante, mmepata.
We thank you because you brought us good things, infrastructure. We thank you, Madam TC. I know it's the beginning of many other things, and we want to work together.
As a nation, we are transiting onto a new health insurance platform. My humble request is that everyone play their part and give it all the support it requires for its intended impact to be realized.
In Kenya, the preterm birth rate is at 12%, approximately 193,000 babies being born prematurely.
Ni jukumu letu kuhakikisha mwanzo tunawaelimisha wananchi, na pili, wizara zote za afya katika kaunti zetu tuwe tumejipanga na kuhakikisha kuwa hii SHA imekuwa successful.